Imekuja katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Amesema nabii ya kwamba asadiqul masduq, mkweli wa wakweli ambaye anatamka ukweli, akasema ya kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, akasema ya kwamba umma wangu wote, Waislamu wote, yadkhuluna aljannata illa man aba, wataingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na hirs, wakamuuliza Nabii sallallahu alaihi wasallam, qila, ikasemwa ya kwamba waman yaba ya Rasulullah, wakamuuliza ya Rasulullah, ni nani anaweza kataa kuingia peponi? Waislamu hawa ni masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallam ambao ilipokuwa wanazungumziwa pepo yake Allah azza wa jalla, wanasisimuka, wanakuwa na hiyo shauku ya kutaka kujua wanani ambao wataingia peponi na wanani watakaokataa kuingia peponi. Akawaweka wazi Nabii sallallahu alaihi wasallam akawaambia ya kwamba man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Nabii sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atakayenitii mimi nabii ataingia peponi, na atakayeniasi, bimaana atakayeenda kinyume na mimi Nabii sallallahu alaihi wasallam, faqad aba, atakuwa amekataa kuingia peponi. Ndugu Waislamu, kwa hiyo isal nafsak, uliza nafsi yako ndugu Muislamu, je, wewe uko miongoni mwa wale wanaomfuata Nabii sallallahu alaihi wasallam? Je, wewe uko miongoni mwa wale wanaomuiga Nabii sallallahu alaihi wasallam? Uko miongoni mwa wale wanaomtii Nabii sallallahu alaihi wasallam ambao wataingia peponi? Bali ni lazima kwetu kujua kwamba shartun min shuruti qabuli al-a'mal mutaba'atu rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tujue ya kwamba sharti miongoni mwa sharti za mtu kukubaliwa vitendo ni kumfuata Nabii sallallahu alayhi wasallam. Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ta'atu rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa tarku kulli qawlin inda qawli, kumtii Nabii sallallahu alayhi wasallam na kuacha kauli yoyote yule anapozungumza Nabii sallallahu alayhi wasallam, basi ni qaida ambayo anasimamia kwa dini ya Uislamu. Wa hiya maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan rasulullah. Kila siku daiman tunasali tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa Muhammadan rasulullah, hii ndio shahada ya pili ya Uislamu ambayo ni kumfuata Nabii sallallahu alayhi wasallam. Fadinu mabniyun ala qa'idatayn, basi dini hii ya Uislamu imesimamia kwenye misingi miwili mikubwa. Hal yu'badu illa Allah, kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Msingi wa kwanza hii, wa an yutaa rasul sallallahu alayhi wasallam, na kwamba msingi wa pili Nabii sallallahu alayhi wasallam tumtii Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo misingi miwili ndugu Waislamu ambayo dini yetu ya Uislamu inasimamia yako. Kwa hiyo Waislamu tujue ya kwamba baada ya shahada, baada ya kusema la ilaha illa Allah, baada ya kukubali la ilaha illa Allah, ni wajibu kwetu kushikamana na hii shahada ya pili ambayo ni shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, nayo ni kumtii, ni kumfata kwa katika yale mambo aliyoamrisha, alivyosema Allah ya kwamba in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Allah tabaraka wa taala mnifate. Na tuelewe kwamba wala sabila ila alhuda wan najat wal falah wa ila dukhuli aljanna illa bi ta'ati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, jueni ya kwamba hakuna kufaulu, hakuna kuongoka katika ulimwengu ambao tulio ndani yake isipokuwa ama na hakuna njia yote ile ambayo itakuwa sababu ya mimi na nyinyi kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala illa bi ta'ati rasul sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kwa kule kumtii Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waumini Waislamu.